Msingi wa kwanza ambao tunaamini katika utaifa wetu, yaani Tanzania wetu. Msingi wa pili tunaamini katika uzalendo, na msingi wa tatu tunaamini katika kujitolea. Labda ningefafanua kwa kifupi sana kwa nini tunaamini katika misingi mikubwa mitatu. Sisi tunaamini taifa letu kutoka historia yake na umri wake wa zaidi ya miaka 60 imejengwa na Watanzania rika kwa rika, kwa sababu walikuwa na mapenzi mema ya nchi yao na waliamua kujitolea. Ndiyo maana mpaka leo sisi vijana tunakuwa ni wanufaika wa elimu, afya pamoja na mambo mengine, kwa sababu hayo yote yamefanyika kwa Watanzania waliotutangulia kujenga na kujitolea kwa ajili ya nchi yetu. Namba mbili ni uzalendo. Naamini tumeikuta Tanzania ikiwa salama kwa kipindi chote cha miaka yake 60, kwa sababu wazalendo wa taifa hili, na hapa Kagera ni sehemu ya alama kubwa ya uzalendo, kwa sababu Watanzania pamoja na majeshi yake walijumuika hapa kupigana vita ya Kagera ili kuilinda Tanzania yetu. Ni lazima tupongeze uzalendo. Na mwisho ni Utanzania wetu. Tunapaswa kuulinda Utanzania wetu. Tumejifunza kutoka kwenye mataifa mengine, kwa maana ya kwamba walichezea utaifa wao, wakaingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, wakabadilishwa majina, wakawa wanaitwa wakimbizi kutoka mataifa fulani. Sisi vijana wa Tanzania, vijana wa Kagera na wanawake kutoka Kagera, hatuko tayari kuchezea Utanzania wetu. Tutaendelea kulinda. Tunayo malengo mengi, nitazungumza malengo mawili. Lengo la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaamini kwenye fursa. Mtandao unaoona tunaungana na kuunganishana sisi kwa sisi, tukijua zipo fursa mbalimbali za sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafahamu halmashauri zako zina mikopo ya asilimia 10, 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye ulemavu. Je, ni kwa namna gani na kiasi gani vijana na wanawake wa Kagera wanafahamu hiyo mikopo ni ya kwao? Sisi kazi yetu kama Taifa Letu Kesho Yetu Movement ni kuwaunganisha vijana na fursa za namna hiyo. Tunawapatia elimu za ujasiriamali, tunawapatia namna ya kujua ni wapi uende ukakope ili usije ukatokea kwenye mkopo wa kausha damu. Tunawasaidia waweze kufikia malengo yao na ndoto zao kama vijana wa Kagera, kama vijana wa Tanzania kwa ujumla. Haya ni malengo yetu. Lengo letu la pili, Taifa Letu Kesho Yetu, tunatambua kazi kubwa iliyofanywa na kiongozi wa taifa letu. Tuliondokewa na Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli. Nchi yetu ikawa kama imepata mfadhaiko. Mama shupavu, mama jemedari alikamata nchi, ameongoza nchi yetu kwa miaka 3 na sasa ni mwaka wa 4. Hakuna jambo lililoshindikana, yote yanaendelea. Kwa tunajiona tuna wajibu wa msingi wa kuhakikisha tunazinadi, tunazitangaza na kuzitetea kazi alizozifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kundi hili unaloliona hapa, vijana hawa na wamama unaoona hapa, ni wajibu wetu kuwahamasisha waweze kugombea nafasi mbalimbali zitakazounda serikali. Hatutaki kuona halmashauri ya kijiji, halmashauri ya mtaa.
Uzalendo na kujitolea, na kwamba mnakusudia kuwapa mafunzo vijana wenzenu kuhusu misingi hiyo ili kujenga uzalendo wa kweli na moyo wa kujitolea miongoni mwa vijana katika kulitumikia taifa letu. Hili ni jambo kubwa linalostahili kupongezwa, nami nawapongeza sana. Ndugu washiriki, kama tunavyojua, vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Ni vigumu sana kuweza kunufaika na nguvu kazi hiyo kama vijana hawatapata mafunzo juu ya umuhimu wa kuwa wazalendo kwa taifa lao. Uzalendo kwa maana rahisi ni kuwa na hisia ya upendo, utii na kujitolea kulitumikia taifa kwa moyo wa dhati. Ni hali ya kuwa na fahari ya kujivunia nchi yako pamoja na kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya maslahi ya nchi yako. Ninaamini kuwa vijana mkipata elimu nzuri wa misingi ya utaifa, uzalendo na kujitolea, tutakuwa na taifa imara lenye umoja na mshikamano, na matokeo yake ni kukua kwa uchumi na kuongezeka kwa ustawi wa watu. Ndugu washiriki, nimesikia kuwa mtandao wenu una malengo mahususi manne ambayo ni kama yafuatayo. Kwanza ni kuchochea mapinduzi ya fikra. Pili ni kuchochea mapinduzi ya kiuchumi, hasa mapinduzi makubwa ya Mheshimiwa Rais anayoyafanya hususan katika miradi mbalimbali mikubwa ili kutumia uchumi wa taifa na mwananchi mmoja mmoja. Tatu ni kumnadi na kumwongezea ushawishi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwaunganisha vijana na fursa mbalimbali za maendeleo. Ni wazi kwamba mkiweza kuyafikia malengo hayo, mtakuwa mmetatua changamoto zinazowakabili vijana kwa zaidi ya 90%. Hii ni kwa sababu vijana wengi mmekuwa na fikra hasi ya kulalamikia matatizo badala ya kuchukua hatua na kuwa sehemu ya utatuzi wa matatizo. Ndugu washiriki, ni bahati mbaya sana kuwa vijana wengi hasa waliopata bahati ya kupata elimu rasmi wamekuwa na fikra kuwa baada ya kuhitimu masomo watapata ajira rasmi kwenye ofisi za serikali au sekta binafsi. Fikra kama hizo zimewafanya vijana wengi wasione fursa nyingine za kiuchumi zinazowazunguka na hivyo kubaki kulalamikia tatizo la ukosefu wa ajira na umaskini wa kipato bila kuangalia fursa zinazowazunguka na kuzigeuza fikra hizo kuwa ajira ili wajiingizie kipato. Ndugu washiriki, kwa kuwa mwelekeo wenu kama TK Movement ni kwenda kuwafungua macho na akili vijana wenzenu ili wabadili mtazamo na fikra kuwa maisha bora hayapatikani kwa ajira za ofisini pekee, bali katika kuchangamkia fursa zilizopo katika maeneo yao. Na kwa kuwa mmeonyesha pasipo shaka kuwa lengo lenu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kuwahudumia wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwakwamua vijana kiuchumi, sisi viongozi wa serikali hatutakuwa na jambo jingine zaidi ya kuwaunga mkono. Ndugu washiriki, nimesikia kupitia risala yenu mkiomba kupewa ushirikiano na viongozi wa serikali mnapopita huko wilayani na kwenye kata kutekeleza programu yenu ya mafunzo kwa vijana wenzenu. Napenda kutumia fursa hii kuwaelekeza waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wetu wa Kagera kuhakikisha mnapewa ushirikiano kwa kila wilaya mtakapokwenda kutekeleza majukumu yenu ya TK Movement. Mimi nimeanzisha mfano. Leo nimewakodia huu ukumbi na nimeulipia mimi. Lakini pia Kwa kuwa mimi ni mama, nimewapikia pilau tamu sana. Kagera oye! Kagera oye! Kagera oye! Mama Samia oye! Uzinduzi jambo kubwa jamani, kwa hiyo lazima tuwaunge mkono. Aidha, natoa rai kwa wananchi wa Kagera kutumia fursa ya uwepo wa mtandao huu wa TK Movement hapa mkoani kwetu kujifunza namna ya kubadili fikra na mitazamo yetu kuhusu nyanja mbalimbali za maisha kwa lengo la kuwa na kesho iliyo bora kuliko jana na leo. Vijana hawa wamejitolea, hawalipwi chochote kutoa elimu ya uzalendo bure ili tuwe na taifa la kesho lililo bora kuliko leo. Hivyo sote kwa pamoja tuna wajibu wa kuunga mkono kwa kufanya kazi kwa bidii ya kulitumikia taifa letu kwa uzalendo ili kuwa na kesho iliyo bora zaidi. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, niwakumbushe kuhusu maadili, kwani siku hizi kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, hususani kundi lililoathirika zaidi ni vijana. Vijana mnatakiwa kujiepusha na tabia zinazopelekea mmomonyoko wa maadili kama vile ulevi wa pombe, uasherati, wizi, uzururaji, matumizi ya dawa za kulevya, kushiriki mapenzi ya jinsia moja na kadhalika. Kagera oye! Hizi ni tabia ambazo kwa kiasi kikubwa zimewafanya vijana wengi wasiaminike na hivyo kukosa fursa mbalimbali kutokana na tabia hizo. Hatuwezi kuwa na kesho iliyo bora kama nguvu kazi yetu ambayo kimsingi ndiyo yenye wajibu wa kutuvusha kwenye kuelekea hiyo kesho iliyo bora imeharibiwa na madawa ya kulevya au imeathirika na magonjwa ya kufisha kama ukimwi au imejiingiza kwenye mapenzi ya jinsia moja na tabia nyingine mbaya. Tuzingatie kuwa msingi mkuu wa mafanikio yetu ni nidhamu, maadili na kujituma. Kwa kuwafunza vijana wetu nidhamu, maadili na kujituma, tutakuwa tunajenga taifa lenye uwajibikaji, na uwajibikaji ndio msingi wa maendeleo endelevu, na maendeleo endelevu ndio yatakayotupeleka kwenye kesho iliyo bora zaidi. Wanangu wana TK Movement, sasa nataka nitoe ofa kwenu. Ofa kabambe. Unajua vijana ukidinao kiwepesi wepesi wanakimbia, wanakata tamaa. Ili vijana uendelee kuwashikilia, ili TK Movement iendelee kudumu Kagera, ni lazima tuwe na masuala ya kiuchumi yanayotuunganisha. Kwa sababu hiyo basi, mkoa wa Kagera kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa tukishirikiana na wilaya zetu tunawapa eneo la ekari 50 mlime ng'ombe.
Kongamano kongani za vijana kwenye halmashauri zetu zote, na kote mkienda tumejenga makarakana, tumeanza kujenga makarakana ya vijana. Tutakachofanya, tunaunganisha vijana 10 10, watano wenye elimu ya ufundi kutoka VETA na vyuo vingine, na watano kutoka mtaani ambao hawakupata fursa ya kusoma ufundi. Hawa 10 10 tunawapa mikopo wafanye shughuli za uchongaji walizosomea. Kama wamesomea umeme watafanya umeme, kama ni welders watafanya welding, kama ni grills, kama ni mafundi mbao watachonga milango. Na sisi halmashauri zetu zote tutakuwa ndio soko lenu la kwanza. Kagera we! Mama Samia we! Mnampenda Mama Samia? Mikono juu, mikono juu. Ndugu washiriki, niwakumbushe vijana wote ambao mmefikisha umri wa kupiga kura na mmejiandikisha kuhakikisha mnapiga kura kuwachagua viongozi wenye sifa katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika tarehe 27 Novemba 2024 nchini kote. Baada ya kuyasema hayo, sasa natamka kwamba mtandao wa vijana unaoitwa Taifa Letu Kesho Yetu au TK Movement katika mkoa wetu wa Kagera umezinduliwa rasmi.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.